Familia moja huko Mombasa inalilia haki kufuatia madai ya kuwa mtoto wao wa miaka 12 alilawitiwa. Familia hii ikidai kuwa kijana huyo alitoweka alipokuwa anakwenda shule na baadaye kupatikana kwenye nyumba ya mshukiwa. Familia sasa inalaumu kasi ya uchunguzi baada ya mshukiwa kuachiliwa huru.
Mwanafunzi huyu wa miaka 12 anadaiwa kulawitiwa Ijumaa alipoabiri tuktuk asubuhi akielekea shuleni. Walimu wamedai hakufika shuleni na mwendo wa saa 9 pilikapilika za kumtafuta zilianza. Usiku kucha familia imekuwa ikihangaika aliko mwanafunzi huyo kabla ya kupatikana nyumbani mwa mshukiwa ambaye alikamatwa papo hapo kabla ya kuachiliwa.
Tukaingia hapo ndani kumwangalia, mtoto akawa anatorokea kwa hapo ndani kwake, tukamtafuta tu kumuona. Kurudi mimi nikamuuliza, huu mtoto wewe umemjua vipi, mbona ndio maana mpata hapa kwako? Akasema huyu mtoto alikwenda kwake jana saa 2, ambao ni mnamo wa Ijumaa tarehe 18. Saa 2 ndo alikanyaga kwake hapo kwa hiyo kazi yake. Haya, amefika hapa kwako na alikuwa na fomu za shule. Kwa nini ukamwacha akaketi? Akasema mimi aliniambia amefunga shule. Na mimi nikamuuliza, je, kulala amelala wapi? Akasema amelala kwangu.
Mombasa hata sielewi shida ni nini. Sodomy, sodomy, sodomy cases ni nyingi sana hapa Mombasa ya kwetu.
Mwanafunzi huyo anadai sio mara ya kwanza kwa tukio hilo na kuwa mshukiwa amekuwa akimhadaa kabla ya tukio hili. Ripoti ya madaktari imebaini kuwa kijana huyo amelawitiwa, ila familia inatilia shaka haki baada ya maafisa wa polisi kutaka uchunguzi kufanya tena siku 5 baada ya kuripoti kisa hicho.
Na kitu gani hapo katikati kinazunguka? Kwa sababu aliniita mara kwanza, ushasema baada ya kushamaliza kuandikisha ile statement, waliniita mara kwanza, wakarudi tena wakaniita tena mara pili pamoja na yule kijana. Na kama ni kitu niliouliza maofisa, kama ni kitu ulikuwa mwajua huyu mtoto na huyu mhalifu ulikuwa utakana wapimwe kwa wapimwe, kwa nini hawakupimwa kutoka siku ile ile wote watu wawili? Mkataka sasa mtoto wangu apimwe peke yake, alafu peke yake kivipi? Hiyo ni kitu kwamba ofisa, hiyo haiwezekani.
Tumerekodi visa hizi vingi sana kutoka Likoni na polisi wanajaribu kucheza na makesi kama hizi. This is a criminal offense case na ni SO, hii ni sexual offense very serious.
Familia inadai mshukiwa ameachiliwa huru na kuwatia kiwewe kuwa haki ya mtoto huyu huenda ikazimwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.